Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Leo nitazungumzia kwa ufupi kidogo kuhusu swala la tukio lililotokea Zanzibar, kuhusu swala la mabasi ya umeme ya mwendokasi, kwa sababu jamii yetu kubwa inaona kwa haya ni sehemu ya maendeleo. Imeingia katika mtindo huo na kuona hii ni sehemu ya maendeleo. Lakini jamii hii ambayo inasema imeamini Uislamu, lakini mambo yao, fikra zao, tafsiri zao wanapeleka kinyume na fikra za Kiislamu. Wakati sisi tunasema kwa kigezo chetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ndio tunavyosema kigezo chetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonesha nini maendeleo au nini maana ya maendeleo kwa mujibu wa Uislamu. Tunaposema maendeleo kwa mujibu wa Uislamu ni kuishi kwa kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ili uridhiwe na Allah subhanahu wa ta'ala, ujifunge mambo yako yote kwa taratibu zake yeye, yani uchumi wako, siasa yako, masuala ya kijamii yako, akhlaki zako, akili yako, nafsi yako, upeleke kwa mjibu wake yeye alivyokuelekeza, si vingine. Sasa hapa ukiishi katika namna hii, hapa ndo tunasema maendeleo. Japokuwa unakula muhogo, kipande cha muhogo na papa, yani nguru, basi hapa tunasema maendeleo, kwa sababu haya maisha ya duniani tunapita tu, ni muda mchache mno, lakini kuna maisha ya milele ambayo utaenda kuhesabiwa yale ambayo umeyafanya. Haya sasa ukienda kuyapata ukipata faraja, umefuzu. Haya sasa ndo nasema ndio maendeleo. Kweli ulifanya maendeleo, lakini hata uwe na nyumba ya dhahabu, lakini ukiwa unaishi kinyume na taratibu za Allah subhanahu wa ta'ala, huna maendeleo. Kwa hiyo swala la mabasi kwa mtizamo wa Kiislamu sio maendeleo, hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa mujibu wa Uislamu pia hii ni biashara ya watu, aidha mtu mmoja au kampuni au serikali. Ni biashara hii, na ndio maana hutopanda bure wewe, hakuna bure. Ndio ubepari ulivyo, hutopanda bure, wala usifikiri kwa nauli itashuka. Kama ilikuwa 500 ije 200. Basi ingelikuwa anafanya hivyo kwa mujibu wa mfumo wa kikomunisti, basi tutasema ni haya maendeleo, kwa sababu kidogo umeshushiwa gharama yako, lakini pia uboreshewe maisha yako, uweze kuikidhi ile 200 ambayo utaweza kuja kupanda. Hii ndo ukomunisti ulivyo. Lakini kwa mujibu wa Uislamu maendeleo basi ni lazima upate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni biashara ya watu binafsi, na biashara hii imekuja kwa mujibu wa fikra ya kibepari. Na nilisema nitaweza kuzungumza ubaya wa ubepari, na moja pointi ni hii ya ubaya wa ubepari, kwa mtu mmoja ndio anakuja kumiliki huduma hii, mtu mmoja, ambayo huduma hii ilikuwa ikimilikiwa na watu wengi. Wangapi ilikuwa wakimiliki madaladala? Wangapi ilikuwa wakifaidika na huduma hii? Makonda, madereva wapata ajira kwa huduma hii. Lakini leo huduma hii inakwenda kwa mtu mmoja, na mfaidika ni mmoja, ndio atakuja kufaidika na huduma hii. Kwa hiyo ubepari umekuja kuondoa ajira ya watu wengi, imekuja kuweka mtu mmoja ndio atafaidika. Kwa hiyo hii pia kwa wewe usifikiri bado ni maendeleo, umerudi nyuma, kwa sababu huduma hii pindi ikiwa peke yake, kwa hiyo hata nini nauli usije ukashangaa siku hadi siku kupanda. Na kwa vile ubepari hawendi bila kodi, kwa hiyo serikali akipandisha kodi na yeye amepandisha. Wewe ukipandiwa mshahara, basi ujue huduma nyingi zishapandishwa, na maana mshahara wako ni mdogo zaidi kuliko hata hapo mwanzo, kwa sababu ikipanda mshahara na makodi yanapanda. Ndio, kwa sababu serikali haiwezi kupata pesa bila kukusanya kodi.
Ili wewe ulipe mshahara mzuri, ina maana watu walipe kodi vizuri. Yaani unakamuliwa, ikisha pesa yako unakuja kukisiwa kupewa, ikisha zinarudi kwa wao. Huu ndio ubepari. Kwa hiyo issue si mtu labda kusema labda tumuondoshe mtu, hapana, mfumo. Kila atakayekuja, awe alokuwepo sasa hivi awe mpinzani aje, bado wakati anatekeleza mfumo wa kibepari, fikra hizi ndizo zitakazokuja kutawala, hazitakupa nafuu hata kidogo. Kwa hiyo hili swala jingine kwa hutopata nafuu. Kwa hiyo sio maendeleo, basi imekuja kuondoa ajira ya watu wengi, imekuja kumilikisha mmoja. Sasa basi wale mashehe wanokuja wanokaa mitaani na kwenye vyombo vya habari na kuzungumzia swala haya ni maendeleo, hawa wanafanya khiana kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, khiana kubwa, kwa sababu hawa hawa husimama kwenye viriri vya msikiti na kuanza kusoma Qur'an, aya za Qur'an, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Hawa si chochote haya, ila ni upuuzi tu wa ulimwengu, tutayaacha haya. Ni hawa. Lakini wanapokuwepo na viongozi waambia, haya ndio maendeleo shekhe, hisi ni khiana shekhe. Na nawaambia viongozi hawa mashehe wawafukuze, si watu wazuri. Kwanza fikirini, wamefanya khiana juu ya Uislamu, wamefanya khiana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi nyinyi watabaki na nyinyi? Ondoka uone, maliza muda wako, maliza muda wako uone, na ale atayekuja awe sasa mpinzani wako, uone shekhe atakupogeukia, atakufanya ubaya yale yote uliyofanya analeta katika sura ambayo uonekane mtu mbaya, hufai kabisa. Ndio hawa, ikiwa wamefanya khiana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, watashindwa kufanya khiana nyie? Na hawa ndio wanakupelekeni katika hali ambayo muwe katika jamii mnaonekana wabaya mno, pengine mna nia nzuri, lakini hawa mnapowapelekea mambo wanakupambieni. Hawezi kukwambieni kwa bwana hutoboi kwa mfumo huu, kwa sababu hata Allah Subhanahu wa Ta'ala alimkataza mtume wake asikubali kabisa kufata taratibu za watu, akamwambia ashikamane na wahi alioleta yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio ataweza kufanikisha, ndio ataweza kutatua matatizo ya jamii ili aishi kwa furaha katika masuala ya kinafsia, katika masuala ya kiakilia. Kwa hiyo si watu wazuri kabisa, wakataeni. Sisi tunakataa, naambia Waislamu wakataeni hawa mashehe. Tujue moja, wasimame pande moja, ama wameshika Uislamu, wanahutubia Uislamu kikamilifu, au wamekuwa upande wenu viongozi. Na wakishika upande wenu waambieni acheni Uislamu, kuweni kwa taratibu zetu na muwe wazi kabisa, twende hivi hivi, msituletee unafiki hapa. Yaani Mwenyezi Mungu awazungumza hawa watu mapema sana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu innama ma'akum inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Ndo hawa wanapokuwepo na Waislamu wanakuambia, sisi tunaamini, tunafuata, hakika mnayosema ni kweli, Qur'ani imesema kweli, hakuna utaratibu wote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Lakini wanapokwenu nyinyi viongozi ambao mnatawala kwa fikra za kimagharibi hizi za kibepari, maana ubepari hautoki Tanzania, si fikra yetu sisi wa Tanzania wala Afrika. Hii fikra inatoka kwa wakoloni. Ubepari, capitalism unatoka kwa makoloni, na ndio maana mkienda kidogo kinyume basi wanapiga zogo sana, mmekwenda kinyume na ubepari, kinyume na demokrasi, kwa sababu wao ndio waliochora michoro hii. Kwa hiyo tuwe makini nao na mashehe hawa, wafukuzeni mpaka wasimame sehemu moja, ama washike yale yenu au washike Uislamu waliosema kwa sisi ni Waislamu, washike wawe pande moja tu, hakuna mtu mwenye pande mbili, kama vile vyama vyenu vile vya kisiasa hivyo.
Kwa mna ajenda zenu, mna sera zenu. Sasa hivi kweli mnamwacha mtu ambaye amebeba fikra za kichadema wakati yeye ni CCM? Au Chadema anamwacha mtu ambaye amebeba fikra za CCM wakati yeye ni Chadema? Mara ngapi tushashuhudia mmewafukuza? Na hao ni hivyo hivyo, wacha wabaki na kitu kimoja tu kuliko kupotosha watu na kuja kukuwekeni katika hali ambayo mtaishi katika manunguniko makubwa pindi mtapoondoka katika nyadhifa zenu, kwa sababu hawa watakuwa acheni, hawa watakuwa na yule alokuwepo kipindi hicho, atayekuwepo kipindi hicho ndio atakuwa pamoja naye, kwa sababu maslahi kwako wewe yashakatika. Hawa watu ni wa maslahi tu, ni matapeli mashekhe hawa, achaneni nao. Kwa hiyo ukweli ni huo wa maendeleo juu ya Uislamu, si barabara, si madaraja, si magari haya mwendo kasi, si tupewe chakula bure, ile chakula bure tupewe na tunachukuliwa tunabebwa tunapelekwa vioni, bado haja maendeleo kwetu sisi. Maendeleo yetu sisi ni kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hatupati radhi isipokuwa kufata mfumo ambao yeye anaotaka tuishi. Na baya zaidi, maisha haya ni machache mno, miaka michache mno. Kuna maisha baada ya haya, kuna uhai, tutafufuliwa sisi na tutahesabiwa. Sasa hapo hakuna kurudi tena. Hiyo ndo faraja ambayo kwa yule aloishi kwa taratibu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ataipata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, malipo mema. Bali hapa duniani pia tukitawalisha utaratibu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaona ladha ya dunia. Tunaposoma sira na tarehe tunaona vipi watu walivyoishi. Wallahi, Muislamu, Mkristo, Myahudi na wasioabudu Mungu waliishi katika maisha yalikuwa bora kabisa, isipokuwa matapeli tu, waovu tu, wanyang'anyi. Hawa ndio waliishi katika maisha mabovu kabisa, kwa sababu hakika serikali ya Kiislamu au fikra za mfumo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa vile imekuja kwa ajili ya uongofu, kumwekea mtu utulivu, basi lazima anapambana nao. Kwa hiyo serikali zilipambana nao watu hao waovu mpaka jamii ipate amani, mpaka apate amani, na wataondoshwa. Kwa hiyo huu ndio Uislamu. Kwa hiyo kama sisi ni Waislamu, tuangalie mambo kwa Uislamu, wala tusidanganyike, tusidanganyike kabisa. Wao wana mfumo wao, chimbuko lako mwanadamu, chimbuko la huo mfumo, na sisi tuna mfumo wetu, chimbuko letu tuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tushikamane nao mpaka tuikomboe ulimwengu, mpaka ije amani. Hii si amani. Wassalamu ala man ittabaa alhuda, amani itakuwa chini ya mwenye kufata uongofu. Na uongofu si fikra za mwanadamu, uongofu ni wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utafanyiwa kazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.